Yes bwana, kama kawa, karibu sana kwenye 101. Nipo na Yeyo siku leo. Mimi naitwa Ben Talented. Lengo kubwa ni kuweza kupiga story na kufahamu vitu vingi sana vya wasanii mbalimbali. Leo napiga story na Yeyo. Huyu ni msanii wa rap na ana historia moja kubwa sana. Yupo katika Billboard. I mean alikuwepo, sio yupo mpaka sasa hivi. Tunataka kufahamu Billboard ya Times Square inakuwaje hiyo?
Shwari kabisa, kwema.
Sana.
Safi.
Hebu tukianza kwanza, pengine mtu ambaye hakufahamu kwa haraka haraka, ulikuwa ni mshindi wa shindano la rap, eh?
Ndio.
Inaitwaje?
Well, Take Back the Mic Africa.
Yeah, hebu tupe story kidogo, ikwaje?
Kwa hiyo Take Back the Mic Africa kwa ni competition ilianza 2020 rasmi, lakini mwaka uliopita ndo walioingiza Tanzania iwe moja ya zile nchi 10. Na kwenye ile shindano kulikuwa na shirika kama 30. Kwa hiyo mimi niliweza kuingia na niliweza kushinda, na nilivyoshinda kazi zangu ilitokea pale Billboard Times Square New York. Kwa hiyo hiyo I think mwezi wa tatu hiyo. Ndio.
Mwaka huu.
Ndio mwaka huu.
Hivi kwa mara ya kwanza unakaa katika Billboard pale Marekani, unajua mzee wangu sio kitu kidogo, unajua wasanii wengi sana wengine wanalipia kabisa wanakaa. Kwako wewe ilikujenga nini katika moyo wako, kitu gani ambacho kilikujia haraka haraka kwenye kichwa chako?
Yeah. Yaani ilinitia moyo kwa sababu mi journey yangu ya kufanya muziki po nilianza muda mrefu sasa hivi, niko kwenye mwaka wangu wa 8. Lakini kushinda kwenye ile competition kama hivyo, alafu kazi yangu kuwa displayed pale Times Square New York, ilileta focus kwenye muziki wangu. Kwa sababu pia watu ambao wanaenda kukagua tracks zangu hizi hapa, kweli waliona kama vile na hicho kipaji ama uwezo wa kuwa pale. So ilifungua milango mingi, na pia kuwa kushinda shindano kama Take Back the Mic inasaidia kupush hizi young talents ambao watu ambao labda wanadhani kipaji chao bado haiko serious ama wanadhani kama vile watadharaulika kidogo, lakini inawapa ile confidence kama vile ukiamua tu kufanya kazi yako na uko serious nayo, huwezi kujua kabisa inakufungulia milango gani.
Sawa, ukimtoa Diamond Platnumz, kina Harmonize, naweza nikasema wewe pia ni miongoni mwa wasanii kama sio watatu, wasanii mpaka watano kuwa katika Billboard kule Marekani. Huwa wanalipia hizi Billboard hao kwa sababu tu ufanye kitu kingine kikubwa basi unakuwa unawekwa?
Saa ingine hizo billboard unaweza kulipia, lakini let's say kama uko na under sponsorship ama uko under Spotify. Sababu saa ingine Spotify wanakupa zile access ya ukitoa labda ngoma mpya ama album, unaweza kufanya nanili track yako ama album itokee kwenye billboard. Lakini pia kuna watu wengine wanaenda kulipia kwa sababu wanapiga promo za tracks zao ama wanafanya performances. Kwa hiyo ndio inavyokuwaga hivyo saa ingine. Lakini
Sawa, sasa hivi mziki wa Tanzania tunauona, au sio?
ndio.
Ukiwa kama rappers, marapa wako wengi sana, watu wanachana, watu wanaimba. Una utofauti kidogo katika nyimbo zako, unaimba sana Kiingereza na nakumbuka nishawahi kumuulizaga hili swali Conboi wakati napiga naye story, akasema, nikamuuliza kwa nini marapa wengi sana hawafanyi show nyingi kama Bongo Flava, pengine aidha Vingereza katika uandishi wao inapelekea kuweza kuwatenga baadhi pia mashabiki. Kwa mfano wengi sana mashabiki ambao mlionao ni watu wa kawaida sana, unajua pengine huoni kwamba hiyo lugha yako unayoimbia katika nyimbo zako kuweza kuwatenga baadhi pia mashabiki na kuwachukua baadhi pia wachache ambao pengine wanakuelewa?
Ningependa kusema kama vile unajua sisi Tanzania tunasikiza aina tofauti ya muziki. Kama vile wewe hapo huwezi kusema tracklist yako ama playlist yako ni track za Bongo Flava tu. Kuna watu wa nje kina Future, labda kina Migos ama kina Drake, kina Chris Brown. Lakini kitu ambayo iko in common ni kwamba kuna wasanii hata huku Tanzania wenye kipaji similar kama hao niwawataja, lakini kipaji chao kinaweza kuwa hata kubwa zaidi, lakini opportunity ambao wanakosa. Sasa shida inakuja kwamba watu hawadhani hizi track ambazo zinatengeneza kuna watu ambao hawasikii. Huu ni uongo, kwa sababu unaweza kusikia kwenye radio ambao watu wengine wanasikiza tracks za kina Lil Wayne sijui na nani, lakini ni ile opportunity kupata, unaweza unapeleka kazi yako kwenye platform usikike zaidi. Kwa hiyo ukiwa unaandika tracks zako kwa Kiingereza ama Kiswahili, kitu ambayo inasaidia ni kama vile ni quality. Kwa sababu mtu akienda kusikiza hata tracks zangu let's say kama za nyuma, za Vikosi ama Joto ama No Chance ama hii nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Go to War, ukienda kusikiza track unajua kweli kama vile mtu yuko serious na kazi yake, na ukisikiza beat ama lyrics ambazo zimetumiwa kwenye ile track, unajua kweli huyu jamaa amejiongeza. Kwa mimi najua kwamba kuna watu wengi ambao mimi na fans kibao, na fans wangu wanapenda nikiwa nafanya vitu tofauti pia. Na Watanzania wanapenda vitu ambao ni tofauti na iko unique, kwa sababu kila mtu mkianza kufanana kwenye kila kitu mnafanya, hamna kitu special. Hamna kitu special. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia hata Watanzania wengine ambao wanataka kufanya hizi aina ya muziki kama hivi, ni uamini tu kipaji chako. Alafu ukisha release kazi yako, angalia, usikilize tu hiyo feedback, mrejesho utakuwaje, na uendelee tu kufanya kazi yako kwa bidii.
Sawa, juzi kati bwana, kuna kwanza, unaamini kupandiana kwa kazi za wasanii, yaani msanii fulani akisema mimi natoa kazi labda Ijumaa au siku fulani, msanii mwingine naye akija akisema mimi natoa siku hiyo hiyo, unafikiri hii inakuza muziki au pengine ni kuleta aina fulani ya ushindani?
Unajua muziki ni ushindani pia. Let's say mimi naweza kutoa track Ijumaa kama unasema, alafu mtu msanii mwingine Kenya anaweza kutoa track Ijumaa ama kutoka South Africa ama Marekani. Lakini kitu ambacho ni tofauti ni labda vile the fans, mashabiki ndio wanachagua naenda kusikiza nini. Lakini pia kuna watu ambao wanaenda kushindanisha hizi track, lakini nasaidia pia kwa sababu unaangalia kwenye kiwango cha huyo msanii. Na at the end of the day unaweza ku release track siku moja, lakini track ya nani itakuwa inasikiliza siku zinazofuata huko. Unajua? Kwa sababu naweza ku release track Ijumaa, alafu mtu anasikiza mara moja seti. Ama msanii mwingine inasikiliza mara tatu. Ama mimi naweza ku release track inasikiliza mara 100 na kitu. Kwa hiyo haijalishi lini una release track yako, lakini ile quality ya track ambayo unatoa.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu naweza ni relate kidogo na moja ya wasanii nazungumzia Harmonize, akati anatoa albamu yake akasema aweza akafanya media tour, lakini huku Mbosso akafanya promotion ya EP yake. Kufanya media tour, I mean kupromote ngoma zako au albamu yako na kutoweza kuipromote, kwako wewe ukiwa kama msanii inakujenga nini katika kazi zako?
Unajua ukiwa na promote track yako inasaidia kitu kimoja. Unaweza kufika kwenye radio stations ama TV stations ambao watu ambao hawajui kazi zako. Ukiwataja watu kama vile Harmonize na Mbosso tayari wana majina makubwa Tanzania. Kwa hiyo watu kama hao wakisema ah, sihitaji kufanya promo kivile, ni kwa sababu watu wanawajua. Kwa mtu ambao let's say ni msanii mpya ama mchanga bado hana ile following kubwa, saa ingine inasaidia kufanya promotion, kwa sababu promotion inasaidia ku track yako ifike mbali na uweze kupata new fans. Unajua mtu kama vile Mbosso hawezi kukosa fans milioni 3 hiyo milioni 2, kwa sababu sana anajulikana, yuko kwenye game, kwenye industry for a very long time, na sawa sawa na Harmonize. Lakini kuna watu wengine hata sio kwamba vile ukiwa mkubwa kiasi fulani sio lazima ufanye promo, lakini pia ni maamuzi. Unajua saa ingine track inaweza ku blow up kwa sababu nani followers wako tu wanaona tu raha ya either anakupostia wewe mwenyewe. Ukisikia track kutoka kwangu kama vile Go to War unasema ah, sasa hii bonge la track, wewe unaenda kumshare, unamtumia mwenzako, tayari ni kama unanifanyia mimi promo, lakini wewe kwako unajua unanisupport, na hicho ni kitu ambao wanaangalia pia, kwa sababu ukirelease track yako, nadhani mtu kama vile Harmonize anasema yes, hadhani kama vile atafanya promo kwa sababu anajua kwamba kuna watu watamsupport kazi zake, ni which is a good thing, na inasaidia pia kwa sababu unaonyesha kwamba vile kwenye fans wako unaamini kwamba vile kwenye ile love ambayo anakupa kusambaza kazi zako. So ni maamuzi tu kufanya promotion ama kama unataka kufanya promotion.
Sawa, siku hizi wanasema ukitaka kwenda mjini kwa haraka kama msanii lazima udate na bongo movie ili kusudi uweze kwenda. Tumeona kaka yetu Whozu bwana yuko na dada yetu Wema pale. Kwako wewe MC, tarajie kwamba una mtu yoyote kutoka bongo movie ili uzidi kusogea, yani Watanzania wakufahamu zaidi.
Hiyo swali sasa mbona umeniweka kwenye position kali. Unajua saa ingine ukiwa unaangalia trends, mtu akiwa na date na mtu, shida ni kama vile Watanzania wanasema ah, hawa majamaa wanafanya tu kwa kiki, lakini unaweza kujua kama kweli wanapendana. Unajua, kwa sababu unakuja kugundua kwamba industry ya Tanzania ni ndogo pia. Kwa lazima utakutana na watu fulani, na sio watu wengi wanapata nafasi ya kukutana na wasanii, lakini nadhani kama vile wasanii ambao wanafanyaga kazi pamoja wanakutana sana. Kwa hiyo unapokuta hata wanadatiana hivi, unaweza hata kuwa ni kama vile sio ni trend, lakini inaweza kuwa ukweli. Lakini kwenye swala mpaka kuja kumdate mtu kwenye Bongo Movie, sidhani lazima hivyo, lakini inatokeaga.
Itokee
Ikitokea basi nitaomba tu nanili mbless tu nanili couple yetu tuendelee, kwani shida gani?
wewe kwa haraka haraka bongo movie nani ambaye ungetamani udate naye labda? Kwa mfano, yani ni kwa mfano ni pub, ni kwa mfano labda kuna Tunda sasa hivi yuko single unajua Umejikuta shachana naye. Tunda huyo hapa ni pap. Tunda mtoto fulani Tunda huyo hapa. Vipi unaweza kupita naye Tunda kama Tunda?
Mimi sikupijibu, wewe unataka kuniingiza kwenye kona tofauti.
Tunda.
Mimi sema lolote. Hiyo nakuachia wewe hapo.
Bwana, ongea na mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako na pengine mashabiki wapya kabisa ambao leo wanamfahamu Yeyo MC.
Ningependa kuambia mashabiki zangu kwamba vile ukiwa unafanya kazi zako, na sio mimi tu, iheshimu, kwa sababu huwezi kujua nani atakuja kuzisikia. Na mpaka nimefika hapa, ningependa kumshukuru kila mtu ambaye amechukua muda kusupport kazi yangu kutoka Joto, Vikosi, No Chance, Show Me, Go to War. Kuna tracks kibao ambayo nime release seti.
Lakini ile love ambayo wamenipa miaka yote ndio imenifikisha hapa, hata mimi kwa mara kwanza nimefika hapa StarTimes set. Na naamini kama vile relationship ambayo nimejenga na nyie leo ni kitu inaweza kuendelea, kwa sababu tunapoelekea lazima tutakutana sana, lakini pia tusikaushiane. Yaani tujenge na mahusiano mazuri ili tuweze kusogeza sana yetu.
Basi umetisha sana, na neno moja la mwisho tu. Wewe ukiamka asubuhi kitu gani cha kwanza huwa unakifanya?
Kitu cha kwanza lazima nimshukuru Mungu, kwa sababu unajua kila siku ni blessing na ni kila siku ambao unapata opportunity ya kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo mimi lazima nimshukuru Mungu na kisha sali zangu na kila kitu, tunaingia studio.
Ukipata nafasi katika simu yako ufute picha moja kati ya Anty Ezekiel na Wema Sepetu, unafuta picha ipi?
Anty Ezekiel na nafuta picha gani?
Wema Sepetu. Ubaki na moja.
Au nabaki na Wema?
Unafuta.
Yaani hapo sababu umenipa option mbili na labda hivyo.
Sawa, kitu gani ambacho ukipendi ukiwa unatoka labda kwenda sehemu umechill na washikaji alafu wadada fulani wanapita wanahitaji kamba na nyinyi, kitu gani cha kwanza huwa ukipendi?
Nadhani labda mnakuja tu kukaa bila kumuuliza mtu yoyote. Unajua kuna watu wengine ukiona toka lazima wanajipanga. Sasa kuna wengine mnakuja pale hamjuani, mnaangaliana hivi afu utajua kama huyo ni rafiki yako au mtokea wapi. Inaleta kama dharau kidogo. Na pia unajua saa nyingine ukiona sehemu za public afu unaweza kumwambia I say sikujui, lakini anaweza kudhani kama unamdharau, lakini kwa kweli haujui, afu watu wa media wanaweza kudhani kama vile msanii Yeyo amfukuza sijui mwanamke fulani ambao sio so. Kwa hiyo nadhani hizo vurugu hatupendi tu. Yaani bora tu kama vile unakuja pale atasema I say nakujua wewe ni mfano wako, unaweza kukaa naye basi tu.
Tunaamini kila mtu ana ex. Sawa. Hebu mpe ushauri yule ambaye sasa hivi ana date na ex wako.
Mtu ambaye ana date na ex wangu. All the best. Basi tu hicho.